Tunaendelea kupigania mahakamani haki ya Watanzania wote kushiriki katika kesi physically kwa tafsiri yetu sisi kwa mujibu wa kifungu cha 192 na 186 vikisomwa kwa pamoja vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Watu waje subject tu wale watu kuambiwa msifanye hiki, msifanye hiki, na kama mtu anavunja kanuni si anatolewa nje? Kwani miaka yote hii kabla ya juzi kati hapa mashauri yalikuwa yanaendeshwaje? Tutaendelea kupigania. Sisi ni warriors wenu wa Tanzania. We are your warriors katika haki yenu ya kushiriki katika kesi physically. Tutaendelea, tunasisitiza pia kupigania haki zote za Mheshimiwa Lissu. Hao watu ambao wanaongea mabarabarani huko, sijui utakinukisha, si utanuka wewe, basi wawahimize wanaopeleleza walete ushahidi, tucheze game uwanjani kama ambavyo tumecheza game kadhaa, na waje wananchi washuhudie kwamba nani ndio nani. Na hii tunaongea kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu. Na mwisho kabisa, natoa taarifa rasmi kwa umma kwa niaba ya mteja wetu kwamba anafanya hunger strike, anaanza kususia kula chakula, sio kwa sababu nyingine, anataka haki itendeke. Kwa hiyo kwenda mbele, going forward, Antipas Tundu Lissu Mughwai kwa siku ambayo ataamua, pengine Jumatatu, pengine kesho, tutatoa taarifa fupi kuhusu siku hasa, lakini taarifa ni hiyo kwamba kwa hiyo atasusa kula chakula, kitakachomtokea yuko tayari, hata kula chakula mpaka pale ambapo ataona haki inatendeka. Antipas Tundu Lissu Mughwai ni wakili mkongwe, sisi wengine ndio inspiration yetu. Yaani wengine mojawapo ya majabali yaliyotufanya sisi tusome sheria na tuje tufanye sheria, na sio sheria tu, sheria namna hii ambayo tunaifanya ni huyu mtu. Haogopi kesi. Yaani hata kama sisi tusingekuwepo angeendesha kesi yeye mwenyewe. Kwa haogopi kesi, anataka haki itendeke. Kwa hiyo atasusia kula chakula mpaka haki itakapotendeka. Haki ipi? Sitaki kufanya kosa alilofanya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini mpaka haki itakapotendeka, haki ambayo sisi tunaidai wapi? Mahakamani. Kwa hiyo umma tunaufahamisha kwamba Antipas Tundu Lissu Mughwai ataanza rasmi kama hajaanza kususia kula chakula.